Karibu viwanjani. Mwenyekiti wa kamati andalizi ya mashindano ya CHAN nchini Nicholas Musonye amesema kuwa hakuna shabiki atakayekubaliwa ugani Kasarani siku ya Jumapili wakati Kenya itakapokuwa inachuana na Zambia bila tiketi ya kielektroniki. Naam, asilimia 60 ya mashabiki ndio watakaokubaliwa kuingia katika uga wa Kasarani kutazama mechi hiyo. Ameonya pia wenyeji wa Kenya wa robo fainali upo hatarini iwapo vurugu za mashabiki zitaendelea katika mechi kati ya Kenya na Zambia.
CAF have told us we shall not have full stadium. That's a punishment to our people. Why should we be punished? We have a ticket, you enter the stadium, you watch football, you go home happily. In that regard, we have told our security forces to be more alert, strong, and ensure that no one will enter the stadium without a ticket. It will not be accepted. One of the risks is that we may not host the quarterfinal if Kenya progresses, which we shall do. We shall go to quarterfinals. If we misbehave on Sunday, the risk is that Kenyan match against the opponent in the quarterfinal can be played elsewhere, which we are losing as a country, isn't it? That's risk number one. Risk number two, future competitions, which FKF is bidding. FKF is bidding those other future competitions apart from AFCON. It can be compromised, isn't it? So why do you want us to risk? Why do you want us to take all the risks?
Kwingineko, mabingwa watetezi wa dimba la CHAN.